Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil karim Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bado tunaendelea na nasaha zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumesema kabisa kwamba katika kipindi kilichopita kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuiacha kheri isipokuwa yeye aliifundisha, lakini hakuiacha shari isipokuwa aliitahadharisha. Aliwaambia umma kwamba hili ni jambo la shari. Bado tunazungumzia mambo muhimu. Kuna baadhi ya watu wanaghafilika kwenye baadhi ya mambo, hasa kipindi hiki. Hiki ni kipindi muhimu jamani. Mpenzi mtazamaji, kipindi hiki ni kipindi muhimu sana, hasa katika kipindi ambacho kwenye jambo la ibada ni jambo la msingi, kwa sababu ibada ndiyo jambo pekee ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba wanadamu kwa ajili ya kuja kutekeleza ibada. Haya mambo mengine ni mambo ya ziada, masuala ya kutafuta riziki yako, kutafuta nini. Hiyo riziki yenyewe pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshachukua dhamana. Iwe itakavyokuwa, we kula utakula, wala usione wasiwasi. Kula utakula. Unaweza ukachelewa tu kuipata, badala ya kula saa 7 ukala saa 9, lakini kula utakula kwa sababu ni riziki yako na huwezi kufa mpaka utaipata hiyo riziki yako. Huwezi kufa mpaka utaila. Kwa hiyo hilo wala si tatizo na wala isikupe umuhimu kwamba ukaona kwamba ni jambo muhimu katika maisha yako kutafuta riziki. Jambo muhimu katika maisha yako kutafuta maisha. Hilo sio jambo la msingi, bali jambo la msingi ni kutekeleza ibada. Kama tulivyoweza kuzungumzia katika baadhi ya vipindi, tukizungumzia kwamba moja ya mambo ambayo watu wanaghafilika nayo ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusoma dua katika mwezi wa Ramadhani, tukizungumzia kwamba mtu aliyefunga katika dua tatu za watu watatu ambazo Mtume amezungumza kwamba ni dua ambazo la turaddu, hazirejeshi bure, ni moja dua ya mtu ambaye aliyefunga. Sasa kishafikia kipindi kama hiki, tunakuta kwamba wakati wa kuftari Mtume amefundisha dua fulani, wakati wa kula, ukimaliza kula Mtume kafundisha dua fulani, wakati wa kulala Mtume kafundisha dua fulani. Kwa kila zile dua ambazo zimefundishwa ule wakati maalum kwamba muda huu soma dua hii, kipindi hiki cha Ramadhani usighafilike nazo. Usighafilike nazo. Jitahidi kulazimiana nazo hizo dua. Kwa sababu gani? Kwa sababu malipo yake ni makubwa zaidi, na ukizingatia kwamba kipindi ambacho tuko nacho ni kipindi ambacho dua huwa hazirejeshwi. Kwa hiyo katika kipindi hiki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaangalia baadhi ya watu pia hata baada ya kula huwa wanaghafilika. Achilia mbali ile kughafilika mtu wakati wa kufutari, lakini pia hata baada ya chakula pia wanaghafilika. Tukiangalia adiya ambazo tukiangalia dua ambazo zimepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo alikuwa akizisoma baada ya chakula, sasa imekuwa ndani ya Ramadhani ama nje ya Ramadhani, lakini tukiwa katika Ramadhani tunasema kwamba ni akad. Kipindi hiki ni kipindi cha msisitizo zaidi kwa sababu ni kipindi ambacho dua huwa zinapokelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ipo katika Sunan Tirmidhi, Mtume alikuwa anasema alhamdulillahi hamdan kathiran mubarakan fihi ghaira mudi'in wala mustaghnin anhu rabbuna. Hizi ni dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma baada ya chakula. Alhamdulillahi hamdan kathiran mubarakan fihi, alhamdulillah hamdan kathiran mubarakan fihi. Ni dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesoma. Lakini sio hiyo tu, bali dua nyingine alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa. Ni dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha baada ya kula. Lakini tunapozungumzia kipindi cha Ramadhani tunasema kwamba ni kipindi ambacho ni akad, kipindi ambacho kina msisitizo mkubwa zaidi. Kwa hiyo kuna watu wanaghafilika. Watu wanaghafilika, mtu anakula, akishamaliza kula ananawa maji, alhamdulillahi rabbil alamin, kaondoka. Akimaliza kula, wengine hiyo alhamdulillah, bora hata aliyesema alhamdulillahi rabbil alamin kwamba kamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata riziki, japokuwa sio katika dua maathura katika kipindi kama hicho, lakini dua maathura ni hizi ambazo nimeweza kuzitaja: Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu, e Mwenyezi Mungu tia baraka kwenye chakula hiki ambacho tumekula, lakini wa at'imna khairan minhu, tupe chakula kingine, tulishe chakula kingine kilichokuwa bora zaidi kuliko hata hiki ambacho tumekila. Leo hii maana yake umekula chakula hiki, basi Mwenyezi Mungu kwanza abariki kwenye hiki ambacho umekula. Lakini pia vile vile sio kubariki tu, bali unaomba dua Mwenyezi Mungu alete chakula kilichokuwa bora zaidi kuliko hiki. Haya yote ukiyafanya, ina maana kwamba kwa kuwa uko ndani ya mwezi wa Ramadhani na kwa kuwa umekifanya kwenye kipindi ambacho dua za mja zinapokelewa, maana yake ahran an tujaba hadhihi dua, yani ni jambo ambalo linapelekea kabisa, inastahiki wewe uje kujibiwa kwenye dua hii ambayo umeiomba katika kipindi hiki ambacho ni kipindi maalum. Tusighafilike sana, tusighafilike sana.
Kwa sababu hakuna kitu muhimu sana kwenye kipindi hiki ni kusoma Qur'ani, ni kumwomba Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe madhambi yetu yale ambayo tunayafahamu, yale ambayo hatuyafahamu, kwa sababu hatuna cha kufanya, hatuna jambo la msingi na wa kumwelekea isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndio nasaha zangu kwa siku hii ya leo ndani ya nasaha zetu za Ramadhani. Tuseme kwamba subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Ramadhani njema